Tunamfahamu kwa shepu yake ya ukorofi,
Mbele hii, nyuma ha, katikati nyui, mimi ha.
lakini leo anatuonyesha jinsi ya kufanya ukorofi kwenye urembo na nywele.
Nikiwa naenda kukutana na mtu rasmi, nitavaa nywele straight kuonyesha my serious sort of face, elegant.
Nirvana na toto la mjini Nicole Berry.
Raha kabisa kwenye bembe yangu hii, na maisha ukiwa na Nirvana ni raha vile vile. Mambo vipi? Mimi ni Deogratius Kitama, hii ni Nirvana. Karibu sana kwenye nusu saa yote yapendayo kwenye mitindo, yani fashion, kwenye style za maisha, kwenye sanaa na bila kusahau urembo. Tukizungumzia urembo, mwanamitindo na mwigizaji Nicole Berry ni mmoja wa wanamitindo ambao tumekuwa tukiwafuatilia na kuwapenda sana hapa Nirvana. Tayari umeshaona kabatini kwake awali mwaka huu tuweza kuonyesha, lakini vile vile siku hizi mwanamitindo huyu ameingia kwenye sekta ya urembo vile vile. Ndio maana tuko hapa Nicole Berry Salon maeneo ya Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili tu ya kutupa dondoo, vionjo mbalimbali vya urembo. Wewe kama mwanamke wa kisasa, je, uwe na makeup ya namna ipi? Je, uwe na nywele za namna ipi? Nicole ataweza kutupa dondoo zote hizi. Karibu sana. Pamoja na hilo ni haya. Ladies and gentlemen, Nirvana inaanza sasa. Oh yes, sasa tupo naye Nicole, my dear. Mzima?
Mzima kabisa.
Wow. Muda gani hatujaonana?
Been months, I miss you.
Been months. I miss you too.
Ah, you disappeared.
Bwana, si unajua mji una mambo mengi huu.
Sawa kabisa.
Wakati hatujaonana mambo mengi yameendelea.
Yes.
Mimi na Tanzania Fashion Festival. Wewe uko hapa na Nicole Berry Salon. Hongera sana. Kwa hiyo upo kwenye mambo ya urembo siku hizi.
Asante sana. Ah, ya kote nipo.
Ehe, lakini umeingia kwenye urembo vile vile.
Yes, nimeingia kwenye urembo.
Okay, vizuri sana. How's life been so far?
Ah, very nice, 'cause mi ni mrembo, kwa hiyo na urembo njinjinji sambamba.
Ehe. Vinaendana, vinaendana, vinaendana.
You know.
Vizuri sana. You look nice, you look nice. Makeup imetulia.
This is International DJ
Umefanya makeup yako mwenyewe?
Yes, mwenyewe.
Cypher in the
Okay.
Okay, so hivi ndio napenda kufanya lipstick yangu ipop. Sawa. Normally huwa naanza lakini na kufanya palette blush. This is blush. Like so. See that? Na chini kidogo. And then again this side. There. Halafu saa nyingine kama sina eye pencil, kuna hack nataka nikuonyeshe ya wanja wa kawaida. Just like that. Napenda kuchora hapa kwa sababu inani contour lips zangu za juu zinaonekana zilipoanzia vizuri mpaka zinapoishia. Baada ya hapo then naweza nikaweka lipstick yoyote nayoitaka. So I'm gonna go for this one is nude. I'm gonna stand ndani kidogo, halafu na outline first like that, that. Halafu upande wa juu na gusia tu kwa mbali like that. See? See? Nafanya pa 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 kama mara tatu nne tano until I'm done like voila. Love it. Oh.
And that's that. That's the look I was going for.
Watu nilikuwa nakutania hapo awali, watu wengi wangeweza kulipia kwa kitu ambacho umekifanya wewe mwenyewe. Wewe ilikuwaje kuwaje mpaka ukajua kujifanyia makeup mwenyewe tena ikaonekana professional namna hiyo?
A lot of YouTube, a lot of YouTube, a lot of YouTube. Pia watu wakijiremba natamani kuona mbona lipstick yake imekuwa ombre, najaribu YouTube tena, googling hivyo. Na best makeups. Yes.
Unaweza kusema trend zipi ambazo kwenye makeup size labda watu wanazitumia sana zaidi?
Nude.
Nude.
I think hatupo tena kwenye red lipstick, red eyeshadow, red blush, kila kitu red, red. No, we are into nudish sort of makeup, sort of no makeup.
Rangi ya ngozi, yeah.
Yeah, makeup kama haijapakwa ila ipo.
Flawless.
Flawless.
We wake up flawless, post up flawless.
Sit down, flawless.
Naona nyuma vile vile kuna mambo ya viatu kama ambavyo tukuja kabatini kwako mara ya mwisho na nikawa kwambia kwamba ni kwa sababu uko na kabati nyumbani ambalo la kusheheni, umeamua sasa kuifanya iwe biashara.
Yeah. I love shoes kama siku zote inavyokuwa, mimi napenda viatu, urembo in jumla. Sasa nikaona kwa nini si warembeshe na ndugu zangu wengine wa Kitanzania kwa bei nafuu zaidi. Yeah.
Okay. What's your favorite shoe so far hapa kwa nyuma hapa?
For here I don't know yet, kwa sababu I really want mtu anayekuja awe ana test gani atapata, boots atapata, heels atapata, chochote anachokitaka atapata.
Wewe unapata inspiration kutoka wapi? Mhamasisho wa aina za makeup. Sasa ningependa kuhusiana na swala la makeup, masuala ya urembo tu kwa ujumla. Unamwangalia nani zaidi?
Precisely simwangalii mtu mmoja per se, lakini hata nikiingia kwenye YouTube naona beginners, expert, bridal makeup people. Kwa hiyo naangalia watu tofauti tofauti. Anayeni inspire zaidi ni yule mwenye soft glam, yule mwenye bridal makeup, mwenye nudist kama hizi kidogo ya.
Okay, mambo ya kina Kylie Jenner hayo. Mambo mengi, mambo mengi. I love your hair too. Napenda nywele zako pia. One of the things ambavyo huwa napenda sote ni kuangalia mwanamke anakuwa na nywele gani. Wewe mwenyewe personally, kabla hujachagua kwamba leo nataka kutokea na nywele fulani, unakuwa unaangalia vitu gani?
Huwa naangalia naenda wapi, nataka kuonekana vipi. Siwezi nikaa natoka naenda lounge kunywa kidogo Malta, alafu niende kiofisi straight hair, no. Kama naelekea jioni, evening, dinner, nitaenda kwenye mcharuko kidogo wa nywele, maybe puff hair, big hair.
Kwa hiyo kama samahani ili nikuelewe vizuri, kama unaenda kwenye kitu ambacho ni serious ndio unakuwa na nywele straight.
Nikiwa naenda kukutana na mtu ambaye nitafanya naye rasmi kama mimi na wewe
Rasmi. Mambo ya kazi labda. Leo naona.
leo nitavaa nywele straight kuonyesha my serious sort of face, elegant.
Okay.
Yes, sitaweza kukuvalia blonde, big hair, don't care.
Na kama jioni unasema ndio unaenda kunywa hicho kinywaji ambacho umekisema ndio
Malta nilisema. Ningevaa gauni yangu ndefu yenye mpasuo ya kubana, ningevaa na big hair don't care black.
Nywele kubwa kubwa zenye mawimbi ama zisizokuwa na mawimbi?
Yes, black sandal, heel though.
Yeah.
Hivyo ningekuwa kidogo na shout. Yeah.
Lakini hizo nywele zilikuwa na mawimbi au bila mawimbi?
Zinakuwa sasa, big hair zinakuwa curly, zimejaa.
Aha, zimejaa nyingi nyingi.
Yeah.
Ah, okay.
I have some I'll show you.
I would love to see that. Ningependa kuona hiyo vile vile na wewe ni Vanessa mwanadada ambao unaangalia uweze kupata mahamasiko wa namna gani vile unaweza kutokelezea maisha yako tangia mara mwisho tumeongea. Nini kimeendelea?
Well, a lot have changed. Ni vingine nimeendeleza zaidi since we met. Kikubwa sijaolewa tu bado, babangu nipo tu.
Tatizo ni nini unadhani?
Hamna tatizo. These guys don't want to give me the necessary. Yeah. Hawanipi muda wao, labda hawanishawishi vizuri. Yeah.
Jamani, kwa huko kote uliotembea tembea huko hujakutana nao?
Nakutana nao wao wa kawaida. Nataka mtu ambaye atanipeleka Peru ili tukaimbe ule wimbo Peru Tara. Yeah.
Kwa sababu upo kwenye urembo, vitu gani vya urembo ambavyo unapenda kufanya mbali na makeup?
Mbali na makeup, I love nails, I love nywele,
Kucha, nywele,
ngozi, yes, miguu, but unajua makalio ni sehemu muhimu sana.
ngozi.
These people needs to know. Unakuta binti mzuri, mstaarabu, kapendeza, mashallah, mwili mwonekano ni figo namba 8, ila uko sasa vipele vipele, ngozi imekunjana kunjana.
Kule.
Kwa hiyo napenda sehemu kama hizo kuwa soft and clean, ngozi smooth. Watu hawafanyii scrub huko kwa bibi, wanafanya tu usoni. Scrub, steam huko, fanya mambo yawe moto moto.
Yapo vizuri.
Japo sijaolewa, I don't care, yeah.
I say, Nicole huyo. Kuna urembo wote ambao unafanya kuongeza shape yako kuwa ya mviringo zaidi, kuongeza makalio, unaongeza makalio?
Mimi siongezi, ni mazoezi sifanyi, nakula vizuri. Nakula vizuri, I eat well, well, well clean. Sio sana, saa ingine I have my cheat days, sio kila siku, lakini I eat properly.
Unaambia nini watu ambao wanaongeza huko?
Waongeze, ni pesa ya mtu, ni kujiamini kwa mtu, ni wao kutaka kuondokana na simanzi wakijiangalia kwenye kioo. Haya mambo yanaenda, ndio watu wanapata frustrations, watu wanapata matatizo ya akili, kila akijiangalia, mbona ile Nicole huku mbele hii, nyuma ha, hapa katikati nyui, mimi ha. Ndio maana mtu anapata frustration anantukana, ndio maana mtu anapata frustration anaachwa, anahisi anaachwa kwa sababu hiyo. Ale vizuri, mazoezi, akipata pesa ya kuongeza aongeze, mimi I'm okay.
Lakini kuacha si mtu anaacha tu. Kwani hujai kuachwa Nicole?
Sijawahi kuacha Deo. Mimi na nimewahi kuacha mara kadhaa, na ilipotokea tukakosana na mtu wangu tulioachana, ilikuwa tumeachana. Aidha alinidanganya hana mtu, kumbe ana mtu, afu siwezi ugomvi, nikaenda hivi. Naachwaje sasa?
Saa ngapi?
Mambo yangu ya kweli.
Saa ngapi? Nicole Berry huyu niko naye hapa akiwa akitupa dondoo mbalimbali mambo ya urembo, kwa sababu anafanya mambo ya urembo siku hizi vile vile, mbali na uigizaji ambao tayari anafanya naendelea vizuri. Leo vile vile utatuonyesha namna za kupendeza na nywele tofauti tofauti, different wigs.
Okay, sure.
Au sio? I'm really excited. Let's do this.
Okay, me too. We should do it.
Cypher Lee in the mix. The mix. The mix.
Oh my dear, that was nice. Thank you for the hair class.
Anytime.
Asante kwa darasa la nywele na darasa la makeup, pia darasa la urembo. Yeah, nilikuwa naye Nicole Joyberry au Nicole Berry tu kwa kifupi, rafiki yetu hapa kwenye Nirvana. Tumesha kuona kabati lake mwanzoni, lakini leo tumeangalia mambo ya urembo zaidi, na kwa kweli tumefurahia sana. You're always welcome in the show. Again, congratulations.
Thank you so much.
Na yeah, endelea kupambana na tunaombea huyo mume haje hivi karibuni.
Asante. Nataka kwanza niwe tajiri, alafu akija ananikutani tayari nishakuwa big madam, sijui kama unanielewa.
Ehe, sasa ukishakuwa big madam ambao wanakuja wanakuwa sio matajiri tena wengine. Wengine wanataka nao watoke kimaisha.
Situmii, I'm allergic, please. No. My man must be hardworking.
Vijana ambao wanataka wewe watoe kimaisha, unaongeleaje?
Don't say that loud. You're irritating me.
Ambia nipe mchongo madam, nipe mchongo.
Sina mchongo. Mimi ndio naomba mchongo. Yes, yes.
Wapo wengi mjini sana hapa.
Uh-uh. I don't want those.
Sawa, tunakuombea heri, tunakuombea michongo wewe mwenyewe na watu ambao watakupa michongo vile vile.
Thank you.
Na yeah, maisha yaendelee, au sio?
Yes.
Thank you so much, my dear.
You're welcome again and again.
Thank you.
I hope to see you soon.
I hope to see you soon.
Okay, sweetie.
Nicole Berry, na kama wewe umefurahi, kama umefaidika na tips zake, dondoo zake kwenye masuala ya urembo, kwenye masuala ya nywele, basi tumia barua pepe kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au kwenye Facebook @EastAfricaTV au kwenye Instagram @EastAfricaTV. Usiondoke baada ya mapumziko, ni fashion.